Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nakusikiliza.
Mzee Sadi, naona kuku nalaza nje, vipi? Wanalala hapo hao?
Sasa rafiki yangu Kichomi, hivi wewe ulivyoniona mimi umri wote huu nakuwa nao na muda wote nilioishi hapa, umekuniona mimi kuibiwa?
Sije kukuona lakini mimi washanibia sana. Vijana washanibia sana kuku, ndizi, majimbi.
Hakuna. Nyinyi mnajibisha wenyewe kwa sababu Mzee Sadi yupo na anatoa msaada. Mzee Sadi hana roho mbaya, Mzee Sadi sio mkorofi. Umenifahamu?
Mimi nikufahamu sana.
Mnashindwa kuja kumwomba msaada.
We mzee kiboko we.
Mimi sasa nina mtambo wa kulindia wizi. Sasa wewe jitie kijamkera uje uniibie. Kuku nalaza nje hao. Hawa hawaibiwi na sio kuku tu. Angalia mkungu wa ndizi. Huo unaiva hapo hapo.
Naiona, naiona.
Sawa? Huo unaiva hapo hapo.
Hapo hapo.
Muhogo mimi navuna na mwenyewe ninavyopenda mwenyewe. Sasa hapa mtaani hapa kuna kirukaruka kinanitafuta.
Naam. Ye.
Ndani ya siku mbili tatu utapata habari yangu.
Masiara hayo. Unatisha.
Mimi natisha sitishi, mimi nalinda changu. Mimi ni chochote kitu changu nalaza nje. Umenielewa? Sina maana kwamba labda si nini, hakuna. Mimi mwenyewe najua nini nafanya, kwa sababu mitambo ya kulindia wizi ninayo.
Yaani hata tunda moja humu juu hamna, ni komba yote wamemaliza yani. Alo. Yaani naona ile mafekeche fekeche tu humu juu. Yaani hata ile tunda moja hata. Yaani hakunaga kabisa yani. Hamna shida, lakini hawa komba nitakuja niwatengeneze siku hawa. Niambie jamaa yangu.
Bwana, mambo vipi kwanza?
E bwana, bie kila kitu kede kede.
Sasa leo mimi sikuja na maneno mengi.
Niambie baba. Ndio babangu. Niambie baba. Asante babangu. Yaani unajua ukishakuja wewe babangu unaanza kujileti down mwenyewe.
Kaa hapa.
Yaani ujue kwa kwamba hapo babangu ndo kuna harakati hivyo baba.
Sasa sikiliza kwanza nkuli.
Niambie babangu.
Shetani wewe apenda pesa au apenda mafuta mazuri na udi?
Sasa huo mchongo wa pesa nisikilize babangu.
Aha.
Hiyo shetani naudi anakuja wapi?
Tulia.
Ndo baba.
Nataka nikupime kweli wewe shetani wapenda pesa?
Ndo baba.
Na mchongo baba, ninapata mteja. Huyo mteja ataka viroba 6 vya muhogo.
Ndo baba. Ndo baba.
Unisikia? Lakini sasa mesha numa konde zote za hapa kijijini.
Ndo baba.
Nishakimaliza kiambo. Mihogo nikutayo michungu na ile kwa si michungu michanga. Ile konde hasenze kwa henda hivi na muhogo ule mpaka nikamvutia huyu mteja, mihogo ushakwisha. Sasa wewe katika mchongo huna sehemu ambayo kidogo wahisi tukenda tutapata muhogo nzuri na tukapata viroba 6.
Ndio baba. Da. Yaani baba kusema za kweli, yani kusema za kweli. Yaani pande yapa zote, yani yote pande yapa yote. Yaani nishatawanyisha pote. Yaani sasa hivi ukienda unakuta tu visiki. Yaani hakuna gani kote kote nimepiga manangu.
Wewe ndio leo nilokuambia. Baba ni bwaga Masawe, King Masawe ni bwaga, maana mimi natoka huko nakuja wewe ndo mpigaji mwenzangu. Unifahamu eh? Basi fikichua fikichua ngao tukachukua hizi pesa. Wewe nakwambia mwanzo wewe.
Tatizo mwanangu, yaani mwanangu,
Shetani wewe hapendi pesa, hapenda udi na mafuta mazuri.
yaani
Wewe mchongo wa pesa huo bado wanaambia.
sasa ndio maana nakwambia nisikilize kitu nachokwambia jamaangu. Yaani nakwambia humu kote nishapiga piga, yani kila kitu hakunaga kitu. Sijui umenielewa.
Kwa hiyo mimi yote ndani yake. Ha? Wewe yote ndani mimi niache. Ah. Wewe ushi
Yaani rafiki yangu kumbe unakuja na madidi. Lakini sasa baba, nimeshtukia kitu kimoja. Kuna issue sehemu moja tu, yani mwanangu hapo mama yangu ye. Ui.
Wapi?
Unapajua pale bondeni hivi pale kwa mama Jaki, alafu ukipita hivi kwa mama Kashinje pale juu pale chini pale. Pale kwa mzee Sadi sasa baba. Sijui umenyelewa.
Pale kwa Majaki ukipita kwa hivi kwenye migomba kuna shamba pale ya Mzee Sadi ile. Nakumbuka kama miezi miwili iliyopita nyuma.
Ndo maana yake. Ndio baba.
Tena yule mzee ana shamba kubwa, halafu ina muhogo nzuri.
Bwana Hatari baba.
Ha, ujenda mpiga we.
Pale ni kuzito. Mzee ana mauzauza kama yote.
Mzee Sadi.
Yaani mzee pale kuna mauzauza baba.
Wewe mwepesi tu.
Yaani pale
wewe jipanga tu. Wewe jipanga tu. Sasa mimi nataka nikuoneshe kama mie katika hichi kiambo Hichi na kiambo cha jirani.
ndio baba.
Mie ndo kibacha.
Yaani babangu pale ni shida. Yaani pale ni shida katika ile vekeje zangu zote nimefika pale. Nimegonga huku, nimegonga ukuta. Lakini sio kesi. Nakusikiliza wewe babangu.
Kesho tukijaliwa asubuhi.
Ndio babangu.
Naja kupitia hapa. Twende zetu kwenye hilo shamba. Mimi ndo brigedia hao wachawi. Mambo yote yashanyoka. Moja kwa moja.
Imeisha hiyo babangu, bado tu kuthibitisha hiyo kwa swala hilo babangu. Hilo kwa swala hilo babangu limeisha. Bado tu
kuthibitisha.
Kuthibitisha. Sikiliza babangu. Pale mapema ile pia kama kuku hajakojoa mapema sana. Sijui umenyelewa. Yaani mapema kabla kuku hajafanyaje?
Hajashi.
Hajashi nini kushindo nini?
Ndio kukojoa.
Ndo kukojoa. Sasa ndio maana yake kabla kuku hajakojoa pale mapema babangu.
Nakufahamu.
Sijui umenyelewa.
Nakufahamu vizuri.
Hamna ganoma baba. Sasa Hamna noma, lakini semeji na angalia baba, unaweza ukadondoka hapa.
Basi haya, mimi nachandeza.
Kuna mambo ya kifyeke fyeke hapa mwanangu. Kuwa makini.
Usijaniangusha.
Hamna noma babangu, mapema tu. Tomorrow morning something now, something maega mapema.
Haya, mimi nitakuja kupitia mapema.
Hamna noma, ngoja nije nikusukumize babangu kidogo hapo. Baba. Asante basi. Haya babangu. Alo jamaa anapenda madili ya kifyeke fyeke huyu jamaa. Yaani anapenda tu madili yake ya de. Sasa hivi mimi nimesha staafu yale mambo.
Jamaa, mimi sijagonjwa akili. Sijagonjwa akili. Tena nakwambia ule sasa hivi shanlaghai kashanielekeza ishu. Ishu tukijaliwa mapema. Nda mwenye simpiti chochote. Mimi nagonjwa akili. Na pale mazal napajua pale. Siendi naye, simpiti chochote. Eshi kwani ishu yeye anambia? Allah! Allah! Haiwezekani hata siku moja ati nimpitie. Mteja ni wangu. Yeye kubwa alichojiroga nkunielekeza hapa pahala. Nenda mwenyewe. Viroba sita na ving'oa, kama haiwezekana kuvichukua vyote sita leo nachukua vitatu na vitatu njavichukua kesho. Ila nakwambia mimi sina wazimu. Kama nkampite yeye na hijitia hashola kumpite itabidi pesa tukagawane. Mimi sina wazimu. Aka? Ah! Ha mambo haya vipi? Jamaa baskeli yangu inkuwa hivi. Ah. Ah. Haya yale alionambia ule Masawe haya. Kwamba huyu mzee huyu ni mkorofi. Lakini mimi nitajua nini mfanye. Bora nirudi. Sendi tena kwanza kwa leo. Nikajipange na hichi sikiachi hichi. Na hichi maana hakiendesheki, nitakwenda uza japo chuma, lakini na mimi ni nkomo. Yes, kankusudia kunifanyia ufirauni huu. Na baskeli yangu mpya mpya. Baskeli ninunua kwa bei, mimi nahenyeka napata pesa na kwenda nunua baskeli. Leo kanigeuzia baskeli kiroboti hichi. Ha, kiroboti hichi mimi nitakipanda vipi jamaa? Hichi si kiroboti cha mtoto mchanga hichi. Baskeli kubwa. Inkwando basi mzee huyu ana utaalamu mkubwa sana huyu. Huyu kama ajikaza kidogo basi ana uwezo wa kuigeuza ndege kwa gari. Huyu kankusudia mia nisimamishe nsende iba huko. Sasa kama kankusudia kunizuilia safari yangu kwa kunipa kibaskeli hichi. Maana hichi hakiendesheki, hakina mpira hichi, si chuma hichi. Hichi hakina mpira, hakina kengele, hakina chochote hichi. Hichi ni kifupa kifupa. Sasa yeye kama kashaona kashafanikiwa hapa, hapa ndo kanizidisha makali hasa hapa. Hapa kanizidisha makali.
Na sijui nkibebe, sijui nkikokote. Naona yote ni kazi jamaa tu, watu mafundi hivyo. Wala tanki kitanichelewesha hichi. Bebe nikajipange. Huko njiani nikiulizwa nitasema vipi? Jamaa usi ukatuni huu. Watu wataniona mimi tangu hapo mwizi, alafu na kide hichi. Hange kwa baskeli lazima. Singekuwa bala hii mimi ashanti ya zama huyu. Shanti ya kazi. Hii nakwambia hingeenda kuuza malkachara. Malkachara si kama itauzika. Waweza kwenda ikipeleka malkachara hii mizani ikasimama hapo. Huyu mzee ana kipawa gani kwani huyu mzee? Maana kila kinitafakari simpati jibu. Jamani tu kutoka kufika pale tu. Pa! He! Aka. Jamaa haya maajabu haya. Kwa ilivyo hapa onekana mzee si mtu mzuri. Atakuja nigeuza ng'ombe huyu mwisho.
Allah! Allah!
Hivi tendo alivyonifanyia huyu mzee huyu kanichomoa ukali.
Akakuchomoka vipi?
We chikana leo mimi na baskeli yangu ile kubwa ile. Nenda zangu ile shamba ile ya juu. Baba kufika pale kwenye kilima pale. Ghafla najiona na kibaskeli kichanga mfupa, baskeli mbovu bovu hasa basi ya kuendesha watoto.
Masiara hayo.
Kama masihara haya, lakini sasa nakwambia. Kama yeye kan test. Mimi napiga moja kwa moja. Simuachi. Ala zile haja sababu za kuniambia kwamba mimi simuibie.
Sasa sikiliza, mimi nilikukataza tangu mwanzo. Yule mzee usimuibie, yule mzee noma, anatisha.
Unikataza? Wewe mwenyewe watisha, wewe ndo nchai mwenyewe. Sasa mimi nina wasiwasi sana na wewe. Ila mimi nakwambia mimi simuachi. Nenda jipanga.
Allah! Allah!
Enzi zetu sisi hatukuwa na utamaduni wa mifereji.
Ndio baba. Kabisa kabisa.
Umeelewa?
Sana. Enzi zetu sisi visima kama hivi, kwenda kwenye mabonde ya mpunga, unatekateka maji na kata kwa raha zako.
Kwa sababu
Baba.
umeona, kwa sababu vijana wa sasa hivi unapowaambia kuhusu visima wanakuambia vinachekesha.
Ndio maana yake. Ndio baba. Ndio. Ndio.
Umefahamu?
Kweli kabisa.
Mzee Sadi yule azungumza na Kingwendu. Hii ndo nafasi pekee ya kwenda kumuibia mimi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio maana vijana wa siku hizi hawana nguvu ndugu yangu. Hawana nguvu kabisa, lakini babu kama wewe sasa hivi upo konki. Vijana, maneno ya vijana wanasema upo konki.
Wakati mwingine na vyakula, unajua watu wanapenda sana kula vyakula ambavyo havina siha yoyote mwili.
Ndio.
Hii aka mara moja ikashafika huku mzee Sadi. Jamani, namwacha sasa hivi azungumza na Kingwendu kule. Lakini haiwezekana. Lakini kankodi boda boda. Sasa mie ye kama yu hapa ngoja mwahi konde ile kule. Takalisukuma baskeli takaongeza spidi hasa. Kwa mujibu wa maelezo yule shamba ni hili. Aka mzee yule. Jamaa. Jamani. Yule mzee jamaa kafika mara moja hii hapa, mimi na baskeli mbio zote zile zilizokuwa henda. Kafika yeye kwanza. Au wawili hawa. Jamaa anasema macho yangu. Huyu mzee ana mauzauza kweli. Hapa ngoja arudi kule kwenye ile konde ya mwanzo ile.
Ela sasa narudi kwa mwendo wa farasi, sina kuja kwa mwendo wa punda, narudi kwa mwendo wa farasi. Ndio mambo. Haiwezekani hili jambo hili. Tena sijaniona. Lakini hapa.
Allah.
Mzee jamaa aka he. Kuiba na konkazi. Sasa. Jamaa shafika tena huku. Haya ndo alionambia Masawe haya. Haya ndo alionambia yule Kingi Masawe kama huku hakuibiki. Si bure. Anze Sadi yupi yule kule? Yule kule au ni huyu? Maana najua ni vitu si vya kawaida. Mwendo nilotoka kule kusukuma baskeli hafika hapa. Nafika hapa nakuta hata kama bodaboda haina resi hizi. Hapa pana jambo, si bure. Kuja nikajipange hapa kweli, hapa hapaibiki kizembe. Nikajipange nije muoneshe huyu mzee kama mie ni nani. Nije muoneshe. Simwachi mhogo hogo hogo kama hivyo niliache. Wa! Jagonjwa wazimu mie. Tafanya kila njama. Ela muhogo ule ni ung'oe.
Mzee Kingwendu vipi?
Vipi?
No, naona nakagua mpera mpera nini, nakagua eneo lako.
Ndio maana yake lazima niangalie mali. Sijui umenyelewa.
Vijana nakuibia ni?
Yaani vijana watoto wadogo wazikuja wakitoka zikuli tu. Humu wanaparamia juu.
Okay.
Na nitatia bakora kila siku naambia jamani msipande. Sijui umenyelewa.
Sasa hayo tuachane nayo hayo.
Ndio.
Nikufuata kuhusu huyu kijana wetu Kibacha huyu.
Yes. Kibacha kafanyaje tena?
Huyu kijana huyu mwizi sana.
Kashakamatwa?
Haja kamata, bora ende kamata akoliwa. Twende kato katulie.
Mimi nikajua kashakamatwa.
Huyu nishamfuata sana.
Sawa.
Nimwambia tabia ya wizi achane nayo.
Ndio, sio nzuri.
Wananchi wakija kimkamata achague mawili.
Sawa.
Watamuua au watamfanya mlemavu wa maisha. Hataki. Kushanifahamu jirani yetu kwanza Hamisi hapo.
Wewe hata usiongee sana. Yaani Kibacha kwenye swala wizi kama kachanjiwa. Sijui umenyelewa. Kibacha namjua A to Z. Sijui umenyelewa.
Nakuelewa vizuri.
Kibacha mtoto wangu mwenyewe. Mtoto hapa hapa mtaani. Mtoto wa mzee Sultani Kingi kule nyuma. Sijui unapajua kule nyuma.
Namuelewa, namuelewa.
Sasa Kibacha nilishamwambia muda mrefu. Kibacha mdogo wangu, hacha wizi, wizi sio mzuri. Juzi tu kaenda kwa yule mzee Ismaili.
Yule jirani chini pale.
Baada ya kwenda kwa yule mzee Ismaili kwenye zizi lake mle ndani.
Mule kwenye ile sisi mle.
Mle. Baada ya kufika mle ndo akaona madumu. Kibacha mweu, sijui umenyelewa.
Nakuelewa.
Akakuta madumu mle ndani. Baada ya kukuta madumu, yeye akajua maziwa.
Okay.
Sijui umenyelewa. Kumbe mwanangu midumu ya pombe. Tena pombe yenyewe ile pombe ambayo inaisaka serikali nzima na East Africa yote. Sijui umenyelewa.
Nakuelewa vizuri sana.
Gongo.
Siara.
Wewe usiseme sana watu watakuja kusikia gongo. Mwenzangu kakamata. Na pale kwake kama unavyojua, anakaa karibu na kituo cha polisi kabisa.
Kaenda kulifungua pale pale.
Madema hii kwa raha zake, yeye anakaa hapa. Bwana kajikanyaga.
Aya. Kajichongea.
Wewe karagabao. Basi baada ya kufika pale kafungua.
Masiara.
Gida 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 kaenda kutukana kituo cha polisi. Kipondo alichokula mwanangu kwa raha zake, aliona dunia chungu.
Wateme maruweruwe.
We, balaa ndugu yangu nakwambia ndio hivyo. Ba hilo Kibacha usimfuatilie mdogo wangu, sawa?
Yule nitamfuatilia. Hayo tuachane nayo. Sasa ile juzi ile niko pale maskani dukani pale.
Ndio.
Kaja mwenyewe tena nikoromea koromea eti wacha kunifuatilia. Ushanifahamu eh? Kachukua jiwe tena anataka kunipiga na mimi nikatafuta bonge la kibao hichi.
Mdogo wangu, wewe mtu mstaarabu, hapa mtaani wanakujua, sijui umenyelewa. Wewe mstaarabu sana. Acha kuanza kumfuatilia yule kijana. Sijui umenyelewa. Achana na kumfuatilia Kibacha, Kibacha sio mtu mzuri. Kwa hiyo ukimfuatilia sana mambo yake anaweza hata kukupiga panga yule akili zake kidogo.
We.
Utamfanya nini Kibacha? Unataka kuniambia Kibacha unamweza?
Tena sana.
Acha bwana.
Hapa kadunda hapa.
Kwenda we. Kibacha unamweza Kibacha we?
Tena sana anavyotaka na mimi nataka.
Mweu. Wewe jiangalie ndugu yangu.
Nacha
Ana cheti cha mentali. Anaweza akakulabua labua. Iko ndo anacholingia mdogo wangu karagabao.
masiara.
Sasa ndo kama ninavyokuambia.
Mbona ananitisha?
Yumo. Nitapata kwa haraka haraka ngapi viroba viwili tasukumia maisha. Mama! Moto! Ah! Watu! Ah! Moto! Ah! Shakamatika nchumi. Ah! Jamaa. Ah! Ah! Moto kabisa unguza ndio shakamatika mie. Siji tena mie. Shakama.
Allah.
Ah!